Ripoti hii za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar, Mheshimiwa Shaban Ali Othman ametolea ufafanuzi mara baada ya klipu iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza uwepo wa changamoto zinazotokana na shughuli za uchimbaji wa mchanga na vifusi. Pia Mheshimiwa Shaban amefafanua utaratibu rasmi wa kuomba kibali na kupata kibali hicho kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uchimbaji.
Kuna taarifa za upotoshaji kutoka kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, na nikatoa mfano hata mitandao ya kijamii. Ziko klipu zimeanza kuruka mwanzoni mwa wiki hii tuliokuwa nayo. Mlalamikaji yule anachokieleza ndani ya ujumbe ule kwa 100% si sahihi, kwa sababu sisi ndio watoa huduma. Anaelezea uwepo wa shimo moja kwa Zanzibar nzima ambalo linatoa huduma. Ukiwaambia wananchi shimo moja, manake mtu anaanza kupata tafakuri kubwa. Shimo moja tutawezaje kupata huduma wote kwa wakati mmoja? Sisi tumeeleza hapa tuna mashimo karibu 6. Kwa hiyo lengo letu ni nini? Hata watu wanaotoa taarifa manake bado wana nafasi ya kuja katika mamlaka husika wakabalance zile taarifa ili tuhabarishe umma taarifa ambazo ni sahihi. Lakini pili, mtu anasema anakuja anaomba kibali kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Si kweli, kwa sababu muda wa utoaji wa vibali tumeshausema na ndio huo unaotumika kuanzia saa 2 asubuhi mwisho saa 9 jioni. Wao wananchi wanaorundikana, wao wanaokaa hapa wanakaa kwa sababu zao zingine tofauti na utaratibu wa utoaji wa huduma, kwa sababu mtu analazimisha, anaomba leo apate kibali leo, kitu ambacho sisi tayari tumeshaweka utaratibu. Utalipia, utajaza fomu leo, lakini siku ya pili asubuhi utakuja kwa ajili ya kupata huduma ya kibali chako ili ukaendelee na shughuli. Kwa hiyo hiyo ieleweke hivyo. Lakini swala la pili limeulizwa kwamba watu ambao wako maeneo mengine kusini, kaskazini, wote lazima waje hapa. Ikumbukwe kwamba sasa hivi tuko katika kipindi ambacho tunakwenda kwenye mfumo wa pamoja. Sasa ili kuingia katika ule mfumo, tumesema kwanza tuje wote katika box moja ili tuweze kuwa na taarifa sahihi, maeneo sahihi, lakini ndani ya muda mfupi ujao mfumo huu utaanza kufanya kazi na tutawapeleka watu wetu ama tutaupeleka katika wilaya ili kuwapa wepesi wananchi wa maeneo ya mbali kupata huduma kwa wepesi. Udanganyifu huu nataka niwaambie ukweli, upo, tena upo kwa kiwango kikubwa sana. Tunaupata kulingana na kwanza, kwa nini tunasema upo? Udhibiti wetu unatuonyesha kwamba mapato sasa yanaongezeka kutoka kiwango ambacho tulikuwa tunakusanya huko nyuma. Lakini la pili, tunawakamata watu. Anakamatwa mtu hana kibali lakini ana rasilimali. Kwa hiyo maana yake nini? Amekiuka utaratibu uliowekwa, huo ni udanganyifu. Lakini mwingine anakamatwa kibali kimeshaisha muda. Mwingine anakamatwa hana kabisa hata hicho kibali. Kwa hiyo nataka niseme hapa kuna masuala ya leseni, vibali kuisha muda, kutokuwa na vibali vyenyewe, haya yote yanafanywa na hawa watoa huduma. Lakini sisi tumeweka utaratibu unaoeleweka. Ili utoe huduma unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Sasa kuto kuvifanya vile ambavyo vimewekwa kwa utaratibu wa sheria, manake ni kukiuka na kuidanganya na kuibia serikali mapato yake.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Ripota wa AyoTV Zanzibar, naitwa Said Hamis.